Tulikubaliana kwamba tutatenga siku moja tupate chakula pamoja. Kwa bahati nzuri, wakati tumekuja hapa na Comrade Makalla, kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni kama wiki moja au mbili nyuma kama sikosei kutoka leo. Nikasema nitakuja weekend moja ili tutimize ile ahadi ambayo niliitoa kule. Nilipowasiliana na uongozi wa shule, walitamani sana iwe leo na iwe saizi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa shule na management kunipa fursa ya siku ya leo kutimiza ile ahadi ambayo niliitoa mwenyewe. Lakini najua mmepita kwenye changamoto wakati mnaandaa, mambo ni mengi, lakini shukuru imetimia. Jambo la pili au msingi wa pili wa shughuli ya leo, naomba niwaambie ni kiimani kabisa. Wengi mnafahamu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mfungo, na Mwenyezi Mungu alivyo na mapenzi mema na watu wake. Mwaka huu kipindi cha mfungo imekuwa dabo. Waislamu wanafunga na Wakristo Kwaresma wanafunga. Kwenye maandiko mengi ya dini, kufanya jambo kama hili ni imani. Na mimi nataka niwaambie vijana wangu kwamba wapo ambao ni ukatibu walipopata ratiba ya mbunge nafanya jambo hili, mtaani huko yalianza kuzuka maneno mengi sana. Mnakemea kwamba washindwe. Vijana wananiambia katibu kwamba hao wana maneno mengi, mbunge mbona unapotea? Nikamuuliza napotea vipi? Anasema ndugu katibu, ananiambia huyu muda wa kuona wajumbe wewe unachelewa. Ruvu oye! Niseme siseme, mtanilinda. Anasema iko kidogo ulicho nacho. Anaambia mtoto wa mvuvi, sina kikubwa. Sasa wewe si ungeita angalau wajumbe 20 ufuturu nao? Nikasema unajua, nikasema neno gani? Nikamwambia nakushukuru, lakini nataka ufahamu maagizo ya Mwenyezi Mungu kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa mwezi Ramadhani, toa kwa wenye uhitaji. Lakini la pili ninachoamini, oh, hii kweli Ruvu, Ruvu oye! Tanzania tuliopata bahati ya kuwa wabunge na shule ya Ruvu ambayo ikawa ni moja ya shule kubwa nchini, mbunge wa Kibaha nimepata bahati shule hii kuwa kwenye eneo langu.
Wazazi wa watoto walio Ruvu Girls wameenea Tanzania nzima, na ninachoamini mimi kama mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, uwepo wangu na umahiri wangu wa utendaji wa kazi unasababishiwa na uwezo mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikasema basi acha nifuturu na watoto hawa, ili watoto hawa wakipata wasaa wa kuzungumza na wazazi wao walio ndani ya Tanzania, wamwambie mwakilishi wa Mheshimiwa Rais ambaye mbunge wa jimbo la Kibaha, kwa niaba ya rais tumekula naye jioni moja. Waandishi wa habari, niwaombeni na niwaombe waandishi wa habari, habari hizi ziwafikishie Watanzania wenye watoto hapa kwamba nguvu hii ambayo imefanya nimesimama hapa nimeipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amenisaidia kutekeleza miradi mikubwa ya elimu katika eneo langu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 5 nyuma shule zilikuwa ziko chache sana Kibaha Vijijini. Lakini hivi ninavyoongea na ninyi vijana, kwa miaka 4 hii ya urais wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ametupa pesa za kujenga shule za sekondari 8. Sasa kwa niaba ya wanafunzi wengine nimeona furaha ya kuja kuwa nanyi saa hizi ili muone kwamba viongozi wenu, mbunge, Mheshimiwa Rais anatupenda watoto, na ndio maana amefungua sera ya elimu, watoto wanapata elimu kwa kutosha. Kwa hiyo ndugu mkatibu, nitaomba sana ili walionizaki nalo mtahani kwamba kama vile nimepotea, basi wakati fulani nisaidie, manake nilikuwa nashauriwa niende kwa wajumbe. Wajumbe ndio, wajumbe ndio. Asanteni sana. Basi baada ya maneno haya nimalizie mambo mawili madogo. La kwanza, katika hali ya kawaida tulitakiwa tufike hapa mapema. Labda tungefika mapema tungeongea zaidi, au kila mmoja wetu angepata wasaa wa kuzungumza, au hata ninyi mngepata wasaa. Lakini leo nimechelewa kwa sababu mchana wa leo nilikuwa kwenye hafla ya wiki ya maji pale Mlimani City. Mheshimiwa Rais alikuwa pale akizindua sera mpya ya maji. Kwa hiyo kwa niaba yenu kama wakazi wa jimbo la Kibaha, na mimi niliwawakilisha huko, na ndio maana nimechelewa kufika. Kwa hiyo mnisamehe sana kama mlichelewa kidogo kufuturu. Mnisamehe. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Simama yule. Kwa nini amekuwa rais? Kwa sababu amesoma. Lakini nchi yetu leo ina spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson, na rais wa mabunge duniani ni nani yule? Simama yule. Kwa hiyo nawasihi wanangu, someni bila kuchoka, someni mfike mbali, si ndio eh? Sasa yule niliyemtambulisha mbunge aje apunge mkono mumuone, anafanana fanana na nyie. Jua Magindu ni mbali na muda umekwenda.
Oye, oye, oye. Tutakiwashe UMISETA, au sio?
Nikuombe tu, kama utatuma mtu kuleta, kama utakuja mwenyewe, nitakachokuomba utanisaidia na hizo jezi, kwa sababu mimi ninaenda Dodoma. Kwa hiyo utakayemtuma wewe na mimi nitaomba mzigo wangu nipachike juu ya huo mfurushi ufike pamoja. Utakuja mwenyewe? Basi mkubwa hatumwi, nitakuomba jezi zangu nazo unibebee uje nazo. Japo naweza nikakupa katibu ukaja naye, au nikakupa mwenyekiti wa huduma za jamii, dada yangu kipenzi kabisa wa roho, ili akusaidie kubeba mzigo huo, nitakupa uje naye. Basi baada ya maneno haya.